Watafinya ule. Tuende. Wanabeba yeye. Wanaenda naye. We nani? Kio nani tuende?
Unatusukuma sawa.
Unataka kutoroka? Unatoroka nini wewe? Kuja hapa. Kuja hapa. Unataka kutoroka? Tuende hivi jamaa mwingine hapa.
Amechukua hadi simu yangu.
Wewe nani shiko je mdemu asitoroke?
We.
Nani fuata huyo nimeshika hawa?
Wewe.
Shika huyo.
Wewe.
Kama ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa umeenda wapi? Mimi leo nakumaliza. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hebu kwanza kaa hapa. Kaa hapa. Na wewe ujue ile pesa yote nimelipa shule utanirudishia, unasikia?
Nani?
Mi pesa ni yangu ako nayo.
Utarudisha.
Mi sina pesa guy.
Utarudisha hiyo yenye imeserereka.
Pesa ni huyu ako nayo pesa zangu huyu.
Ukiwa iko chiro chiro chiro.
Wewe pesa zangu unarudisha.
Mwenyewe nimemtumia pesa asubuhi mam.
Unarudisha pesa.
Sasa nani ako na pesa ya mwingine hapo?
Unataka mako pesa ni ngapi
Ati tungechelewa kidogo tungefanyaje? Tungechelewa kidogo.
Mngechelewa kidogo mngepata ni maiti huyu.
Na unasema ungetaka kumuua, si ndio?
Na unasema sikuua. Sikuua.
Msichana si ameniambia last week hata ulikuwa mgonjwa nikampea pesa aenda akuja akutumikie.
Wewe ukiniangalia hivi,
Ni ukweli ulisema hivyo?
Ah, uliniambia aje?
unaona mchana kama mgonjwa?
Ni ukweli.
Ni uongo.
Uliniambia aje mama?
Eh?
Unaruka.
Ukiniangalia hivi unaona kama niko mahali niko mgonjwa.
Mimi naweza
Fanya kazi nikilipia huyu mwanamke pesa ya shule na nimekuja kupata ni mwanamke nalea.
Mama, imebidi uite mwanamke.
Ni mwanamke juu mwanamke atakuwa na wanaume wawili, si mwanamke.
Wewe mwanamke.
Huyu ni mwanamke, si msichana wa shule. Mwanamke.
Hi guys. Ulidhani sitapata mamako?
Sasa wewe nakuuliza tu swali. Mama yangu anakujia wapi kwa hii story?
Hebu unajua nilikuuliza vizuri uko na miaka ngapi?
Ama hata wewe kuna kitu una nini? Kwani miaka inakujia wapi hapa?
Kwanza unatema nini? Hebu tema hizo vitu zako. Tema chaba ama unakula jaba ama nini unakula? Tema hizo majaba zako.
Sasa ni kuongea tunaongea ama unaniuliza maswali na vitu zinakula?
Sitaki kuongea na wewe ukiwa unatafuna tafuna vitu kwa mdomo, sawa? Hebu tema hizo majaba zako haraka haraka. Tema hizo majaba zako na kuambia tema hizo vitu.
Yaani unata
Usikii, si ndio? Usikii?
Suniachie raha zangu.
Huyu msichana shida yake ni gani huyu? Hebu mamaka ako eh? Unajua si vizuri kuharass sasa client. Watu wanasema mimi na harass client, unaona? Sasa watu wanasema na harass client. And I want to respect my people. Sitaki kuharass client. Tafadhali kwa uzuri wako tema hiyo kitu. Si vizuri tuongee na mamaka ako wapi? Bibi mamaka atadili na yeye. Wacha atafune.
Mama yangu anakujia wapi kwa hii story? Ama wewe kuna kitu pia unatafuta kwangu?
Uko na miaka ngapi? Unajua mimi nimekuuliza hili swali mara kadhaa. Uko na miaka ngapi? Hao ni wale wanafunzi wanakaanga bakapenja kwa kona. Yaani wamesoma shule, wamefanywa head boy, wamefanywa sasa sasa ni undercover wa shule. Yaani they are older than the class.
And so sasa kama tukiwa older than the class, so ni wewe unasoma ama ni mimi? Ni wewe shule umeenda ama ni mimi? Mi ndio najua ni nini nafanya. Wewe nakuhusu nini? Miaka yangu inakuhusu nini?
Umekula pesa wapi? Ni sawa, acha mamako afike. Wewe uliza.
Mamangu anakujia wapi kwa hii story? Ama hata wewe unataka ndio ukutane na mamangu ndio mwambie nimependa huyu msichana wako. Ama hata uko kwa hiyo laini.
Sawa, nataka niambie mama yako hivyo. Sawa? Nimependa huyu msichana wako sababu anapelekwa kwa msitu. Napenda venye anapelekwa kwa msitu.
Na nini?
Mama yako ako wapi director? Ama si yule mama anakuja huko? Ni yeye? Ni yeye? Huyu mama ni kama ni naye Mungu. Eh? Kusimama hapa. Ndio huyu hapa, unataka kutoroka.
Mam,
Kuja hapa. Kuja hapa.
mama.
Nataka uniambie maneno vile kunaendelea.
Wewe ulikuwa umeenda shule ama ulikuwa wapi?
Ulikuwa umeenda shule ama ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa umeenda wapi? Mimi leo nakumaliza. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hebu kwanza kaa hapa. Kaa hapa. I'll kill you with my beer. Stand up. Amka. Unataka kuniua? Unataka kuniua? Nataka nikuulize mwalimu. Unataka kuniua? Vile natafuta hizi ikawa na shida. Hebu kaa hapa uniambie mlikuwa na nani? Kaa hapa uniambie mlikuwa na nani? Hebu kaa hapa uniambie mlikuwa na nani? Kabla nikuue. Ni shule gani ulienda? Hii ndio shule. Hii ndio shule. Hii ndio shule ulienda.
Eh? Hii ndio shule. Nakuuliza, hii ndio shule. Hutaongea. Hutaongea. Hii ndio shule. Hebu niambie, hii ndio shule. Hii ndio shule. Eh, hii ndio shule. Angalia kitu. Kaa hapa, simama. Hebu nataka kujua hawa wanaume ulikuwa na wao ni gani? Nataka uniambie ulikuwa na akina nani? Eh? Uongei?
Pole.
Uongei?
Pole.
Ulikuwa na akina nani?
Mom.
Eh? Si uniambie ulikuwa na akina nani? Hutaongea.
Mom, pole.
Unajua naweza kukuua wewe.
Mama, mama, mama.
Unajua naweza maliza wewe.
Mom, pole.
Utapika mama msichana wako.
Pole, pole.
Mimi sitaki hata kuongea.
Niambie. Niambie. Ulikuwa shule gani? Na mlikuwa na kina nani? Mlikuwa na kina nani? Wagani?
Pole,
Ndo wale pale.
Wagani?
pole.
Those two victims.
Huu.
Waleta hapa.
Hawa. Hawa ndio majambazi wako walikuwa nao maisha. Mnajua mimi naweza wamaliza.
Mother sikiza.
Madhe,
Mpaka sirudi hapa.
Mother sikiza.
Mnajua mimi nitawaua na mikono yangu.
madhe, ngoja, ngoja.
Mimi nawamaliza na mikono yangu.
Madhe, ngoja nikuelezee. Ngoja nikuulize.
Kare, doe.
Ngoja nikuelezee.
Mam,
Kaa hapo.
Ngoja nikuelezee.
hawa ni akina nani hawa?
Nyinyi ni nani?
Ngoja nikuelezee.
Huyu unamjua?
Mugani?
Huyu alisema tu huyu.
We, Edu.
Mother.
Wewe ndio unaleta mtoto wangu kwa mashida.
Unamjua mama?
Mother si hivyo.
Eh?
Mother si hivyo.
Wewe ndio unaletea mtoto wangu mashida.
Wewe unajulika nani? Hao watu wamelala vizuri kunyorosha hizi.
Eh? Eh?
Hebu niletee kiboko huko.
Naona sasa,
Eh?
Hao wamelala
naona sasa.
Huyu naye ni nani?
vizuri.
Huyu naye ni nani?
Huyu simjui huyu.
Madhe, madhe, msichana wako anipea pesa zangu. Mi kitu nataka ni pesa zangu.
Nani?
Alikuambia alienda shule kufanya kazi?
Pesa zangu ndo mi nataka madhe.
Amevaa nguo ya ofisi ama amevaa kazi uniform?
Hakuwa amevaa uniform akikujia hizo pesa.
Eh.
Hakuwa amevaa uniform.
Wewe unataka kunijua? Unataka kunijua vizuri?
Mi hata sitaki nikujue madhe.
Mother.
Mi kitu nataka ni pesa zangu.
Unataka kunijua?
Msichana wako amekula pesa zangu mingi sana.
Okay, fine.
Mi nataka pesa zangu.
Nakuuliza, akienda shule alikuwa amekwambia ni ako kazi?
Hakuniambia ameenda shule.
Hii bagi alikuwa amebeba nini?
Hakuniambia ameenda shule.
Mam, mam wewe mwenyewe, mam mwenyewe jiangalie vitu ziko kwa hiyo baga za mtoto wako.
Na ni nani unataka kuletea ujinga? Unajua una deal na nani? Hebu nikuulize, unajua una
Mimi msichana wako. Angalia.
Nani, kaeni hapa.
deal na nani?
Wacha kusumbua.
Msichana wako anipea pesa yangu.
Angalia hiyo ni nini? Hizo ni nini?
We, Maureen. What are this?
Mbona angalia vitu unafanya sasa.
Hii ni nini?
Unaona sasa vitu wewe unafanya?
Hii ni nini?
Hebu ambia mama yako anipee
Angalia mpaka na manguo.
Hii ni nini?
pesa zangu.
Hizo ni manguo hizi.
Pesa zangu ndio mimi nataka mimi.
Unaitaka shule kweli? Unaitaka shule? Huwa unaenda shule kweli? Hii ulitoa wapi?
Muulize na iko na vitu huku ndani mama.
Ulitoa wapi? Hii ulitoa wapi?
Hebu kuja hapa, sitaki mseme.
Hii ulitoa wapi? Nataka uniambie kwenye ulitoa hii.
Pesa zangu. Mimi hata sasa hivi pesa za mtoto singepata mimi.
Maureen.
Umeona? Ni manguo tu.
Jeez.
Manguo tu, hakuna kitu ya hata ni manguo tu.
Maureen.
Songa hapa. Songa huku, sitaki usimame.
Kwa nini unaniaibisha Maureen? Kwa nini?
Leta viboko zikae huku.
Leta hizo viboko. Kwa nini unaniaibisha?
Leta viboko zikae huku.
Yeah? Unaniaibisha kwa nini? Yeah? Kwa nini unaniaibisha? Unaniaibisha kwa nini Maureen? Unaniaibisha kwa nini?
Mwalimu anipea pesa zangu.
Kwa nini unaniaibisha? Kwa nini unaniaibisha wewe? Unaniaibisha kwa nini?
Nyorosha, mam, nyorosha huyu mtu vizuri, wewe unyoroshe huyu mtu.
Mimi unaniaibisha kwa nini? Unaniaibisha kwa nini? Kwa nini unaniaibisha?
Uko na bahati
Mama acha
Mpaka lini?
ya kunyorosha. Mimi
Mpaka lini?
mimi natamani kukunyoroshia hawa watu mama.
Mpaka lini? Mpaka lini?
Mimi
pesa zangu ndio mimi nataka.
Wewe nyamaza.
Hata mkinipiga
Nani kunyamaza hapa hivi?
Nyamaza, nyamaza.
Unajua promise sitaki kuattempt kukuchapa hapa nani?
Nyamaza ama nikuue.
Sitaki kuattempt kukuchapa hapa nani?
Unaongea nini? Na wewe ni chapati.
Na wewe hata wewe kazi yenu ni kuleta ujinga hapa.
Wewe ni sana kwanza hii.
Songa ukae huko.
Ni nywele gani?
hizo nywele ndio msichana wako amependa.
Gani? Wewe unanijua?
naongea vibaya.
Hebu iteni polisi haraka. Iteni polisi. Niitieni polisi.
Hawa ni kuitiwa polisi mama.
Nataka mniitie polisi.
Kwanza huyu umesema unamjua huyu ni nani?
Mimi mam, nakumbuka mimi nilikuwa namfanyia tuition.
Huyu ni nani?
Edu,
Edu,
Edu.
unaitwa Edu.
Unajua Edu?
unadanganya wa.
Wewe ulidanganya unaitwa nani? Ati anaitwa Geoffrey. Anasema ni Geoffrey ama ni nani?
Alisema sijui Frank, alisema
Frank, ati huyu ni Frank, huyu ni Geoffrey.
Niambie mama.
Wewe unakuja kwangu ni tuition.
nyinyi ni waongo.
Si ni tuition mom. Ni tuition.
Okay.
Tuition ya kuchukua mtoto wangu.
You are liar.
Ni mtoto wa shule.
Pesa zangu.
Ah, mimi siku after aliniambia kuna shida nikamtumia pesa.
Ambia mama yako pesa nimekutumia. Ambia mama yako pesa nimekutumia.
Ngapi?
Nilimtumia 4500 asubuhi.
Aya, niliweza kulipa school fees nikashindwa kusolve shida zake.
Yeye mwenyewe aliniambia kuna
Kwa nini hukulipa school fees? Ulikataa kulipa school fees kwa nini?
take over.
Madhe, msichana wako akwambia pesa zangu ngapi amekula.
Ukalipa nini? Mimi wacha nikwambie, your money my foot. Hizo utaenda kusemea mbele, unasikia? Utaenda kusemea mbele.
Sasa mimi makosa yangu ni gani hapa?
Makosa yako ni hivi. Unachukua mtoto wangu wa shule, hajafikisha hata miaka 18, unaenda kufanya mapenzi naye.
Sasa kusaidia mtu,
Hakuna story ya mapenzi tumefanya na yeye msichana wako.
Eh?
kusaidia mtu.
Huyu mtoto mnachukua, mnajua tu ni mtoto wa shule. Eh?
Mnajua ni mtoto wa shule, mnaenda kumtumia, mkimpea pesa, mkimpea pesa.
Mtoto wako mwenyewe ameniambia ako college, hajaniambia ako high school. Ameniambia ako college.
Wewe uko na miaka ngapi?
Hata tukipatana naye hakuniambia ako college.
Uko na miaka ngapi?
Eh? Wewe uliniambia uko high school.
Uko na miaka ngapi? Huku sema uko na miaka
Wewe si useme uko na
Uliniambia
ngapi?
miaka ngapi?
uko high school.
Uko na miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi?
17.
Uko na 17 years.
17. Utafuta wanaume kwa barabara.
Mpole.
Unaenda nitakuua leo mimi.
Mama, pika huyo mtoto
Mimi nitakuua.
17 years.
na uchukue kiboko mzuri, nyorosha hivi matako.
Nitakuua mimi leo.
Shika kiboko
Mimi nitaua
17 years.
mzuri, pika huyo
wewe.
Pesa yangu
mtoto.
Nitaua wewe.
atanipatia huyu.
Eh? Miaka 17. Wanaume wawili unapeleka wapi?
Asubuhi tu ndo nimemtumia hizo pesa.
Hata si mmoja ni wawili, si ndio?
Mpole.
Si mmoja. Si mmoja ni wawili.
Hata si wawili.
Ni wawili ama ni watano?
Hata si wawili.
Kwanza nyamaza na sio ukiongea na hizo nywele zako zinakaa za maumau, unasikia kama naweza kukuua. Na wewe ulikuwa unakuja kwangu kunimaliza. Iteni polisi haraka
Sio
Huyu unamjua mama?
muwaue.
si nilikuwa namfanyia tuition.
Si alikuwa anafanyia msichana wangu tuition.
Mimi
Huyu ni nani kwako? Huyu jamaa ni nani kwako?
Huyu alikuwa anafanyia mtoto wangu tuition. Na kwanza ni kazini yake huyu.
Huyu ni nani kwake?
Hey.
Ni kazi yako?
Hata siwezi sema ni
Ni nani?
Ndio tena
wetu huyu. Mtu mkora unaweza sema ni wenu.
Wewe huyu ni anti yako?
Ehe.
Unaweza sema ni wewe.
Ni anti wa mbali, si ndio?
ni wa mbali, ni anti wa mbali lakini.
Unasema nini bro? Okay, mama. Na ulikuwa unajua.
Ambia mama yako pesa nimekutumia.
Sasa ni wa mbali, si direct cousin.
Ambia mama yako pesa nimekutumia.
Wewe na achana na mimi.
Nyamazisha hiyo mdomo yako. Nyamazisha hiyo mdomo.
Sitaki hata kukuja hapa.
Nataka uniexplainie.
Hizi mashida, hizi mashida.
Hebu iteni polisi haraka. Iteni polisi haraka.
Hizi mashida zote ni za
Haraka sana.
Naona shida umeniletea wewe.
Haraka. Haraka.
Umeona shida unaniletea?
I'll deal with you Sarah.
Umeona shida umeniletea wewe?
Kwa nini unaniaibisha? Unaniaibisha kwa nini? Vile najikakamua. Unaona zile viatu navaa, siwezi vaa kama wale wamama wengine.
Hizi viatu ni za shule. Mama, hizi
Navaa nguo mpaka zimeraruka, kasia hii ndio usome na unakuja kuniaibisha wewe.
mimi ndo nilimbaia.
Mama, hizi viatu ndo alitoka nazo akienda shule.
viatu ni za shule.
Si alikuwa ametoka na uniform.
Na hizi viatu akaziweka.
Na hizi viatu.
Hizi sijui alitoa wapi. Hizi sijui alitoa wapi.
Bro ndo alibuy hizi viatu.
Si aliniambia ana viatu za
Kwa nini
Nimembaia simu.
kwenda church hadi.
Simu ndio mimi nimembaia.
umembaia kasia hii na mimi ndiye nilinunua simu? Ulinunua gani?
Mama, huyu mtoto ni namba ngapi kwako?
Mama, hiyo simu mtoto yako nani yangu?
Ni namba ngapi kwako?
Huyu ni watatu.
Huyu ni watatu.
Wale wengine wamesoma, wako kazi. Huyu kazi yake ni kutafuta wanaume na huko.
Anasumbuanga tu hivyo.
Mimi sijai jua ni hypocrite.
Anipe simu yangu.
Huyu ni hypocrite. Juu sasa unaona ile simu umenipigia ndio imefanya nijue. Hata Mungu ni mzuri vile umepiga simu. Umetoa wapi namba yangu?
Namba nilitoa kwa simu yake.
Yeye mwenyewe alitoa.
Akona kasimu kingine kadoka hapa nilitoa namba kwa simu yake.
Anaficha.
Anaficha.
Anatumia. Nataka uniambie ama unataka kuolewa na unaniambia unataka bwana mgani?
Aseme ukweli kama anataka kuoleka ama anataka bwana.
Nikupeane tu saa hii.
Sema, ambia mamake yenye unataka.
Tukitoka polisi saa hii uende uolewe kama umekuwa mama. Niache kuharibu pesa. Na wewe ujue ile pesa yote nimelipa shule utanirudishia, unasikia?
Nani? Mi pesa ni yangu ako nayo.
Utarudisha.
Mi sina pesa.
Utarudisha hiyo yenye imeserereka.
Guy, pesa ni huyu ako nayo pesa zangu huyu.
Ukiwa iko chiro chiro
Wewe pesa zangu unarudisha.
Mwenyewe nimemtumia pesa asubuhi mam.
Unarudisha pesa.
Sasa nani ako na pesa ya mwingine hapo?
Unaambia mama yako pesa nimengapi nimekutumia?
Achana na mimi kwa laini.
Ambia mama yako pesa nimekutumia.
Mimi wacha niwaambie, wacha hivyo mnaongea hapo.
Mwambie ukweli.
Nimefunguliwa hizi kamba mama.
Mwambie.
Wacha hivyo mnaongea hapo. Tunakutana mbele. Mnachukua mtoto under age.
Mimi hata juzi ameniambia wewe ni mgonjwa anahitaji pesa nikamtumia.
Mnachukua mtoto wangu na ni under age, mnaenda kumtumia.
Mbona sasa nidanganye?
Huko kwa barabara hakuna wanawake wengine.
Mbona nidanganye?
Kwa nini unatumia mtoto wa shule?
Hakuwa amevaa uniform hata nikimpata kwa amevaa uniform.
Saa hii amevaa nini? Hii si uniform. Alikuwa ni pia ni uniform ya kazi.
Hello. Hello afande.
Hebu piga simu haraka wakuje.
Jambo.
Sifiki hapo.
Itafika.
Halo.
Mr. Kithinji umefika wapi?
Itafika hapo.
Gari yangu imepata shida hapa Kenyatta Road kidogo.
Itafika.
Uko Kenyatta Road?
Niko Kenyatta Road saa hii. Kama umepata hao watu wafungieni mpaka nifike kidogo, inarekebishwa.
Uniita mam. Unaniita mamu.
Ndio hawa hapa.
Wafungie nikuje kidogo kidogo tu, inarekebishwa kidogo, nakuja.
Unaniita mamu wa saa ngapi?
Hata mama ya msichana amefika, tuko hapa tukiwa wote, mama ya msichana ako hapa.
Mimi nakwambia wacha kushinda ukijitetea hapo.
Na hao jamaa wamepatikana.
Utajitetea mbele.
Hawa jamaa nilishika, nimefunga kamba, ndio hawa hapa. Ni wewe nimengoja Mr. Kithinji.
Ningojee kidogo nakuja. Wacha imalize kurekebishwa kidogo tu, nakuja saa hii saa hii. Wafungie mahali, wafungie mpaka nifike, nakuja tu saa hii.
Tuwafungie tu mahali mpaka ufike.
Nakuja tu saa hii.
Wacha niangalie mahali ni juu washafungwa.
Unasikia ukiongea nasikia
Wewe ukiwa through nipigie tu nitakwambia penye tu.
Nakupigia 30 minutes time nitakuwa nishamaliziwa.
Sawa sawa afande.
Unatumiza mama.
Sawa sawa sawa.
Sawa, asante.
Unatumiza mama. Msichana wako ndiye ako na makosa.
Anampiga bila makosa.
Hana makosa.
Sikiza nani? Sikiza mam.
Hana makosa. Hata nyinyi mko na makosa.
Mam, unasema huyu okay, mam, let me take time. Huyu ni nani kwako?
Huyu ni kazini yangu ya huyu wa mbali juu mama yake Na mimi tuko macousins.
Kazini yako ama ya huyu? Kazini ya huyu.
Unaona ni mtoto wa cousin yangu.
Tuna aibu.
Sasa
Eti ati mpaka
Kwa hivyo si auntie, si ile
ni
kazini yako.
ya karibu.
si ile ya karibu. So mama, unaona mambo yenye ilikuwa hapo katikati yenye hao walikuwa wanafanya. Unajua mama, wacha wewe amka, ambia mamako kenye mlikuwa mnafanya na kenye mlikuwa mnaongea. Kaa hapa uelezee mamako.
Mlikuwa mnafanya nini?
Na uelezee mpaka
Kaeni
Kaa hapa
pesa nimekutumia.
hapo.
na chukua hii kitu.
Ongea kila kitu.
Mshikie, hata anaweza vunja. Muelezea mama kila kitu kwenye mlikuwa.
Nataka kujua mlikuwa wapi.
Kwenye mlikuwa na kwenye tuliwapata.
Mlikuwa wapi na uache kujikuna kuna kama mtu ako na meno.
Mimi naomba nifunguliwe hizi kamba.
Tuongee kwa msitu, mlikuwa mnaenda kufanya nini huko?
Ongea kwa msitu mlikuwa mnafanya nini?
Mlikuwa mnafanya nini?
Nilikuwa nimetoka shule, niliomba ruhusa, nikasema sisikii poa, nikakutana na huyu akaniambia anaenda kunipea surprise.
Ukasemaje?
Niyo, kumbe alikuwa ameongea na huyu na siku nimejua, akanipea surprise hiyo ya ule ni wakaanza kuniharasi pale hivyo, ndivyo askari akakuja akatukuta pale akanisaidia.
Kwa msitu ulikuwa umebebwa ama ulikuwa kuna surprise kwa msitu? Kuna surprise kwa msitu. Wewe ni mtoto. Kuna surprise kwa msitu. Na wewe nikuulize, ni surprise gani ulikuwa unaenda kupea mtoto wangu?
Mimi nilikuwa na nilimpata
Ni surprise gani ulikuwa unaenda kumpea kwa msitu?
Mimi nilikuwa nataka ajue ukweli. Kama anatucheza sisi, mbona anatucheza sisi wote? Huyu amemtumia pesa, mimi nimemtumia pesa.
juu alikuwa ameniomba pesa
Mnampeleka kwa msitu.
mimi nilikuwa namdai pesa yangu.
Ama mlikuwa mnataka kwenda kutoa mtoto wangu nini?
Kwa msitu alikuwa enda kumfanya nini kwa msitu?
Mlikuwa mnataka kumtoa sacrifice?
Mimi nilikuwa namdai pesa yangu.
Hata tungemtoa
Bro, si
Ama mlikuwa mnataka
sacrifice mali.
ulipata nikimdai pesa yangu?
kumfanya nini?
Usiniite bro bana, wewe deal na kesi yako useme ukweli.
Mlikuwa mnamdai kwa msitu. Kwa msitu ni banki. Banki kwa msitu.
Hapana, mimi nilikuwa
Hakuna story na
Kuna bank.
namdai pesa yangu.
banki tulikuwa tunauza banki. Hakuna banki tulikuwa tunauza.
Kuna si banki, kuna banki ya pesa huko.
Mimi nilikuwa namdai pesa yangu.
Mlikuwa mnaenda kuitisha pesa.
Unatumiza mam tu bure.
Bure.
Msichana
Si ati
Huyu msichana
wako ndiye ako na
nawaumiza.
ako na pesa yangu.
makosa. Eh?
Si ati nilikuwa nawaumiza.
Mimi hata
Juu wewe na ni mtu mzima, uko na akili zako. Uko na miaka ngapi by the way?
niko 25.
Unajua yule ni ako underage.
Nimesikia sauti mnalia ama nimesikia aje mimi?
Unajua ako underage?
Si vibaya, lakini sasa ni vibaya kusaidia mtu ako underage na anahitaji usaidizi.
Alikuwa anataka usaidizi gani?
Ni usaidizi gani?
Gani?
Usaidizi wako ni mgani?
Nimewambia asubuhi
Mama, hao watu huyu msichana walitokea katikati ya msitu.
Ya msitu.
Ni venye hiyo video iko pale kwa kamera siwezi kuonyesha.
mi hapo
Sijaiweka mahali.
Mlikuwa mnataka kumuua?
kwa msitu, hapo kwa msitu,
Mlikuwa mnatakaje? Na vile siku hizi kuko.
Mimi kwa msitu nilikuwa nataka pesa zangu.
Wewe unajua vile siku hizi ni kubaya.
Siku hizi ni kubaya.
Watoto wasichana wanauawa kila wakati.
Huyu mtoto anapeleka na huyu ndio
Ni wangapi tumesikia kila siku?
kwa msitu.
mama, unaona kwa msitu.
Kila wakati unasikia watoto wasichana wameuawa, wameuawa.
Mama, huyu msichana kwa msitu yeye ni mromantic.
Hebu niambie.
Anazunguka tu, ana pole pole tu.
Hana stress.
Ati huyu alikuwa
Hana stress.
Amefika.
anampatia surprise.
Eti anampea surprise.
Surprise.
Surprise gani kwa msitu?
Surprise kwa msitu.
Ni hapo
Surprise gani?
Ni surprise gani?
kwa msitu muulize venye alifika.
Huyu jamaa anaweza kuwa anajifungua makasi. Angalia huyu jamaa.
Hizi vitu zinaniumiza bwana, nifungue bana.
Anaweza kuwa anajifungua hapo nyuma.
Hizi vitu zinaniumiza.
Tulia.
Nifungue bana.
Tulieni.
Mimi nimetulia maze.
Okay, mam, wacha watuelezee ni surprise gani walikuwa nayo
Mimi nataka ni pesa zangu.
Ni surprise gani mlikuwa mnataka kupeana?
wanapeana kwa msitu. Mostly ni this one, huyu mrasta huyu.
Kuua.
Na mimi naogopa marasta sana.
Huyu ndo alipeleka, huyu ndo anampeleka.
Kwanza hizi nywele, hizi nywele.
Ni surprise gani nani mlikuwa mnapeana kwa msitu?
Mimi nilikuwa nataka ajue kama sikumuua.
Ulikuwa unataka kuua mtoto wangu. Hiyo ilikuwa kazi ya kuua.
Ni kitu gani uliniambia ati tungechelewa kidogo tungefanyaje?
Kwa msitu.
Tungechelewa kidogo?
Mngechelewa kidogo mngepata ni maiti huyu.
Na unasema ungetaka kumuua, si ndio?
Na unasema si kuua. Si kuua.
Si kuua, si ndio?
Haikuwa kuua.
Mbona tudanganya hajachukula pesa zetu na pesa zetu anakula, huyu anakula huyu na anakula yangu.
Unajua kazi tunafanya ili tupate hiyo pesa.
Mkimuua,
Wewe
Na wewe
mkiua ni
kama kazini yako
ni kazi ni yako.
na
anakula kama nani?
Kazi ni
kazini yako.
Mama, nikwambie, mama, sitasema kwa ubaya, but when I look, msichana kuna kitu aliongea akasema huyu ni boyfriend yake, lakini ni wa kitambo.
yako huwa ni.
Huyu ni boyfriend wake wa saa hizi na unasema huyu ni cousin yake.
Nataka nikuulize.
How comes?
How comes?
Mimi
Ni boyfriend ongea tu ukweli nani?
Ushawahi ona wakazini wakioana? Huyu anajisumbua.
Ongea tu ukweli.
Ushawahi ona? Ongea ukweli uniambie. Ushawahi ona?
Sasa unajua after tulikuwa tunafanyana tuition na yeye. Alisema aliniambia anaweza kuwa more than a teacher.
Nani alikuwa more than a teacher?
Nani aliambia mwingine?
Mwingine huyu ama wewe?
Sasa mimi nilikuwa namfanyia tuition, nilikuwa mwalimu wake. Akaniambia naweza kuwa more than a teacher.
Wewe.
Sasa mimi nilimwambia angoje kwanza ningoje kwanza amalize shule. Lakini alikuwa ana insist.
Lakini na ulikuwa unajua ni kazini yako, si ndio?
Ulikuwa unajua ni kazi yako?
Ni kazi yangu wa mbali.
Ni wa mbali.
Ni wa mbali.
Sasa wabali ndiye anataka kuharibiwa.
Wa mbali sasa.
Wabali ndiye anataka
Sasa Akitaka usaidizi nisimsaidie juu ni kazini yangu.
Kwa nini hukumlipia school fees?
Kwa nini hukumlipia school fees?
Pesa amekuwa akiniitisha mimi sijui amekuwa akifanyia nini.
Na alikuwa anakuitisha kaa nani?
Kama nani?
Kama mtu ako na haja ya kutumia pesa, kama mtu ako na shida.
Akiwa bibi yako, akiwa mtoto wako, akiwa nani kwako?
Mimi niko na
Huyu wazazi wake wako wapi mama?
Wazazi wa huyu tumekaa miaka mingi sana bila kuona.
Sasa peleka huyu kwa polisi.
Kwa polisi sasa mimi Niko na makosa gani?
Peleka huyu ndani. Achukuliwe, atafutwe na wazazi wake. Ndio mjue venye mtadili na hii kesi.
Hii kesi.
Hapa
Huyu
nipewe pesa zangu.
Hata huyu mama. Unaona hadi huyu? Huyu hata usipembeleze.
Hata simpembeleze.
Mimi achiliwe.
Huyu hata usipembeleze.
Juu hata wewe kusema ukweli ulikuwa unapelekana wapi na wanaume wawili?
Pesa zangu kwanza
Na pesa ni nini sikufanyiangi?
Pesa zangu akwambia amefanyia.
Ni nini sikufanyiangi? Nataka uniambie. Natembea mpaka na viatu zimeraruka na nguo zimeraruka ndio usome.
Mam, pole.
Na unanisumbua.
Pole mam.
Maureen.
Mimi niende mjengo.
Unataka kuniweka kwa kaburi? Maureen, unataka kuniua? Maureen.
Mwambie mama yako pesa zangu ngapi?
Unataka kuniua? Wewe nyamaza kwanza, nasikia ukiongea nasikia kama anaweza kukukonga teke.
Mam, pole.
Jamaa anaongea mingi na
Unaongea nini wewe?
Jamaa anaongea nini huyu?
Makosa ni ni ya mtu mmoja hapa.
Makosa msichana. Wewe msichana ungempata
Nani alikuwa nini? Msichana wa nani mnasema?
Ngoja madhe.
Na mko na makosa nyinyi wote. Mko na makosa nyinyi wote. Na mnashinda mkisema wasichana.
Angalia side ya msichana.
Nani hana makosa?
Huyu hata ukipatana amevaa nguo ya nyumbani huwezi jua ni mwanafunzi.
Nataka muangalie M-Pesa muone nimetumia pesa ngapi kutoka last year.
Na mimi angalie M-Pesa yangu asubuhi. Kuanzia wiki mzima imeisha. Hebu kwanza unipe do zangu wewe. Hiyo utaita harambee mnipe.
Wacha nikuambie na nikuambie saa hii unaenda kuozea jela. As long as I live, unaozea jela mkiwa na rafiki yako. Hauna bahati. Labda ikuwe si Kenya, ni Saudi. Lakini kama ni hii Kenya, I'll deal with you perpendicularly. Utakuwa mfano kwa wale wengine. Utaozea jela wewe.
Tunaoza na
Hiyo ndio kazi unafanyanga. Mnafanya hiyo kazi.
Hakuna kazi tutafanya kazi kama hiyo. Mimi nafanya mjengo ni treat msichana. Na treat msichana wako
kuwaua, si ndio? Mnawapeleka kwanza, hata unanijibu, hata hamuna adabu. Mnabijibishana na nani? Mko na adabu kweli? Tunajibishana na nini?
Msichana wako ndiye anafanya.
Swali ni kwa nini unanijibu?
Huyu msichana si ameniambia last week hata ulikuwa mgonjwa nikampea pesa aenda akuja akutumikie.
Wewe ukiniangalia hivi.
Ni ukweli ulisema hivyo.
Uliniambia aje?
Ni uongo.
Unaruka.
Ukiniangalia hivi unaona kama niko mahali niko mgonjwa.
Mimi naweza toa
Ukiniambia uende ulipie school fees ulikuwa unaniambia nini?
Swali nataka kukuuliza, ukiniangalia hivi unaona kama niko mgonjwa mahali?
Sasa si labda ulipona.
Mimi sasa unafikiria mimi ndiye wa kutafutiwa pesa na wanawake na huko nikisaidiwa?
Msichana kama Mimi nipeleke police station.
Nataka kila mtu ajitetee.
Mimi sitakubali kupigwa pigwa hivi venye napigwa hapa. Mnipeleke police station.
Nikuchekeshe, uko na bahati.
Tulitoka mahali tumetoka
Ako na bahati tuko hapa. Ingekuwa ni place ingine watu wananijua saa hii tungekuwa tunaongelelea story ingine. Kwa hiyo mdomo hungenyosha. Juu watu wanajua vile najikakamuanga nikifanya kazi, nikilipia huyu mwanamke pesa ya shule na nimekuja kupata ni mwanamke nalea.
Imebidi uite mwanamke.
Ni mwanamke. Juu mwanamke atakuwa na wanaume wawili, si mwanamke.
Wewe mwanamke.
Huyu ni mwanamke, si msichana wa shule,
Mwanamke.
Ni mwanamke.
Hii tai ni ya shule gani? Mam, hii ni shule gani? Yenye hata haina baji.
Hebu muulize.
Sema ni shule gani? Mwanamke. Mwanamke, hii ni shule gani? Mama yako ndiye amekuita mwanamke, sio sisi, sawa?
Pesa.
Hii ni shule gani?
Mtu atakuwa na wanaume wawili. Wewe ushawahi sikia mwanamke wa wanaume wawili?
Mimi nafungwa na pesa zangu.
Ati huyu alimpatia surprise wa huyu.
Wewe
Huyu ni surprise.
Mama, acha nikueleze.
Hata ni wajinga.
Yaani story iko hapa. Huyu Sikiza mama.
Hata mtu ako na nini? Na adabu mwenye atakupea surprise mzuri.
Huyu ameleta huyu kwa msitu. Amletee
Surprise.
Surprise ni huyu.
Hiyo ni ujinga gani?
Hii surprise imeshangaza. Na sasa huyu Huyu amekujia surprise, eh?
Nafikiria ulikuwa umepangiwa. Labda ulikuwa umepangiwa.
Ye mwenyewe ako tu hapa.
Uliwe.
Babe, funga macho. Yes, close your eyes. Now are you open your eyes.
Unajuaje kama ulikuwa umepangiwa
Sasa ameletewa hii ingine hii nyang'ao hapa.
Hiyo sasa ndo
Hii ndo surprise.
Watu hata nywele zinakaa za makochiro. Hata huwezi tafuta.
Bro, sasa bro, wewe ndio maua ama wewe ndio nini? Wewe ndio maua ama wewe ndio nini?
Mimi nilikuja kuona mtu anakula pesa zangu na anakula na nani.
Ama mama walikuwa na deal maybe ya kufanyia msichana kitu mbaya. Juu kuna masaa walimbeba juu juu.
Walimbeba ndio.
Sikiza, sasa fanya hivi, fanya hivi.
Hawa ndio wanaua watoto wa
Hatutaenda mambo mengi, leteni simu zao tuangalie walikuwa wanaongea nini.
Hawa
Enda ulete simu zao.
Badala mtu accuse.
Bring their phones.
Nataka muingie kwa M-Pesa muone nimetumia.
Bring their phones.
Pesa mtasema mmetuma.
Tunapitia simu zao teketeke. Bring their phones. Bring their phones.
Nani kitoka hapo?
Walete director, leta simu zao. Leta simu zao, so tunapitia simu, tunaangalia what they have been doing, kwa sababu director, songa na kamera karibu. Tunataka sasa tupite na hizo simu zao teketeke. Tujue walikuwa wanafanya nini na hizo simu.
Mimi hata nimeshangaa.
Mnaweza nifungulia hizi kamba.
Tuone walikuwa wanafanya simu, mlikuwa muweke simu kwa bag. Ziko wapi?
Nashangaa.
Ziko kwa bag?
Msichana mwenye naita msichana mwenye nategemea kesho.
Simu ziko kwa hiyo bag?
Hii Maureen. Maureen,
Kama ziko kwa bag leta, nilisema hizo simu msiwape.
Kwa nini unaniaibisha? Sasa hizi nguo ziliraruliwa wapi?
Kwa msitu akibebwa, yeye ameweka slit. Amka. Amka usimame watu waone slit. My people, angalia slit ndio hii hapa. Sasa mwenyewe akifuruta hivi, furuta furuta venye unafurutanga sasa. Furuta juu.
Maureen.
Furuta. Ukionyesha watu hii mapaja hii ya mwanamke, mama yake anakuita mwanamke. Hizi ni simu zao. Mam, hizi ni simu zao. So my people, let me take this chance to sanitize this phone, eh? Tuone walikuwa wanaongea nini mama. Unaweza fanya hivi kumbe huyo mtoto kuna mambo wameficha. Ama nimeongea vibaya?
Tujiongee hivi.
Ya, tupite na hizi simu tuone mambo iko namna gani. Kila mtu, hii ni ya nani? Hii ilikuwa yako. Si eti sijui, shika hii. Hii ilikuwa ya nani?
Chofi.
Ya Chofri. Chofri mwenye anaitwa Edu. Mama unasema anaitwa Edu.
Anaitwa Edu.
Namba yako tulitoa kwa haka kadogo. Aya, sawa. Shika.
Pitie kwanza M-Pesa message.
Hiyo simu tunataka tupitie kila mahali. Tunaanza na yako. Tufungulie password ya hiyo simu haraka haraka. Director. Director wangu ndio huyu hapa, kama mjai muona, ndio huyu first time leo ameonekana. Hiyo ndiye anakuanga behind the camera, leo amepata kazi. Shika hizi my boy. Hiyo simu unlock, tunapita nayo teketeke. Harakisha hiyo simu unlock.
Yes.
Na mimi nilikuwa nakwambia udemo hata tungepanga mpango yetu tumshikie huko.
Naita mwanafunzi dem.
Si mamake ananiita mwanamke.
Okay. Without wasting a lot of time, leta hizi simu. Aka kadogo tuachane nako. Hizi simu nani bro, weka hapo kwa nini? Ziwekwa and delete haraka haraka.
Mimi nifunguliwe hizi kamba.
Weka hapo hizo weka and delete aka mbili.
Akataka na password.
My people, before weke and delete kwa sababu ina take 15 minutes. Hiyo and delete ina take 15 minutes before ikuwa imefanya mambo yake. Tunaweza angalia haka ikiwekwa.
Sio pesa yangu wewe. Niumwa na njaa hivi unakaa na pesa zangu.
Tunaweza angalia haka ikiwekwa tuone wameandika nini hapa, mambo zao zenye ziko hapa. Kame delete message zote haka sichana.
Hizi kwa na message.
Kame delete kila kitu.
Mimi sijadelete zangu za M-Pesa.
Itisheni mini statement muone nani ilimtumia pesa mwisho leo.
Hakuna message hapo ndani.
Hii sasa hii unajua hii hawekangi and delete. Hii huwezi weka and delete, kame delete kila kitu.
Umedelete kila kitu.
Hapa tu kwa sandbox ndo kuna message mbili ati tukutane wapi? Huyo akamwambia tukutane pale huku kwa hiyo njia ya kuteremka na hiyo kwa kale kamsitu. Hizo ni za leo. Tukutane wapi? Huyu si iko sandbox pekee.
Kwa sandbox.
Haiko inbox. Tukutane wapi? Hapo kwa hiyo msitu. Ulisema utanipea nini? So kumaanisha kuna zile zilikuwa zina chat, zile ma replies na haziko hapa. My people, wacha ile ikifanya ile mambo hii kame delete kila kitu na hii haiwekwangi and delete. Sasa hii weka hapa. Alivuta. So tuangalie zile mbili zikiwekwa. My people, mimi nimesema thank you. While we are waiting to sanitize that phone, let's take a break kidogo tukama alafu to sanitize. Mimi nimesema thank you. Tupatane tukirudi kuweka and delete kwa hizo simu. Bye bye my people.